Ah, Manjegeka. Naambia ndugu yangu.
Hey, naambie Kajore.
Safi za siku.
Aseri nzuri bana. Vipi, mbona naangalia mwanangu huyu Joni?
Naona umebeba libutoli.
Huu ni mtori.
Si libutoli hili.
Huyu ni mwanangu, nimemfuata mjini, mama yake mimi nilizaka huko nchi za Marekani huko. Mama yake alikujaka huko.
Cho.
Nilikuwa nafanya kazi mimi.
Kwa hiyo huyu ni mwanao.
Eh, anaitwa Joni.
Manjegeka, nikuulize.
Niulize.
Kwa hiyo wewe akili yako ni nusu au ni robo? Mtoto huyu ni mtoto huyu libutoli. Kwanza ona lina chongo. Lina macho ya buluu.
Mwana Kajore mwanangu hana chongo, ni Mungu tu.
Jamani.
Nasikia mwanangu John. Ndivyo walivyo watu wa kijijini kwetu. Eti mwanangu, we wavumilie.
Mnavyojibembeleza na libutoli lako. Yaani wewe Manjegeka rafiki yangu, akili yako wewe ni ya kupenda wewe mwenyewe. Usije ukatuambukiza na sisi. Libutoli walikangiraka, libutoli walikangiraka. Huyu ni mtu huyu. Mtu huyu.
Ni John bana. Haya macho unayaona haya ni Mungu. Ila mnamuonea kere, haki ya Mungu mimi nawaambia.
Na kuonea kele.
Waeko John, nyamaza. Hawa ndio watu wa kijijini kwetu, ndivyo walivyo.
Wewe umechanganyikiwa, akili yako nusu wewe Manjegeka wewe. Nakwambiaga wewe.
Lakini wewe kati ya mimi nani mwenye akili? Mimi mwenye mzungu, mimi nimezaa na mzungu. Lakini anakuzidi hata Kiingereza wewe.
Ananizidi wapi? Anapua gumu kama ya nani? Ya nyau.
Ha ha ha. Mwanangu John. Mlekakashi kichaa kesho hapo. Kumbe mnaka akili kijijini hapo.
Wewe ndio una akili.
Mnanionea kere tu, nani hawajui hapo nikwambie.
Ii.
Huyu utaona anaofundisha anajua English. Nilisaka naye mimi.
English.
Muone alivyo mawivu wivu.
Wewe wapi wewe naye umechanganyikiwa tu. Libutoli kwanza watu wanakuona wewe wa ajabu kubeba mabutoli. Tena sikiliza, kama unabeba mabutoli usije tena kwangu. Nimekutema, nimekutema, sikutaki tena.
Sawa.
Nenda wewe, nakuona mheshimiwa kumbe ni mheshimiwa tu wa mabutoli. Jamani, nimemkosea ndugu yangu kabisa, nimemtukana. Naweza kwani huyo ni mwanaye kabisa. Alishawahi kuwa haishi boy huko nani mjini Dar es Salaam. Jamani. Manjegeka nisamehe tu ndugu yangu, mimi nilikuwa naongea tu. Yeah. Jamani.
Kajore! Kajore!
Nani hangoyo? Chu.
Vipi?
Yo Manjegeka.
Hey!
Zogo. Ye chu. Kumbe Manjegeka nilikuwa na hamu nimuone kweli Manjegeka.
Kajore huyo.
Yeah.
Natosha.
Yaani kwa kweli. Kwa kweli. Yaani Neema. Manjegeka. Naambia ndugu yangu Manjegeka.
Safi, habari za saa hizi Kajore?
Safi ndugu yangu. Oleho.
Ndio.
Wewe ulivyoniambia mwanao anaitwa John, ukaniambia umezaa na mzungu, nikakuelewa.
Ndio.
Na mimi nikaona sasa niende nikachukua, nimemnunua bei kubwa. Sasa na mimi nataka nibadilishe kampeku bana. Si unajua mavijijini humu. Nimeona nilete kamzungu, umlete mzungu. Ndio hivyo tu.
Haya, kwa hiyo mke wako ni mzungu sasa hivi.
Kwa hiyo wewe unamuonaje wewe?
Ni mtori huyu.
Wewe. Tena unikome sasa. Huyu sio mdoli. Huyu sio mdoli.
Ni nini sasa kama sio mtori wewe Kajore?
Kama huyu ni mdoli, budoli huyu, na wewe mwanao ni budoli ni John. Usinisonte.
Nikwambie kabisa wewe Kajore. Yule ni John, ni mtu.
Ni mtu.
Ni mzungu. Ongalia John wewe. Leka kashi.
Sasa nakutana baina.
Chana.
Huyu sio budoli, huyu ni mke wangu anaitwa Neema.
Naona unasema mwanamke ni mzungu, ni mtori hili.
Ya, jamani Neema mke wangu. Naomba usiwasikilize walimwengu hawa. Nakupenda ndugu yangu. Maana wewe ndio chaguo la moyo wangu limoyo. Nimeshakukabidhi na lifunguo la geti kabisa. Umeshaingia moyoni mwangu. Tena tusije tukaharibiana siku ndugu yangu. Ukitaka kunichanganya mimi, mwite mke wangu Budoli.
Nili mtori.
Wewe mwache bana. Toka hapa. Unikome Neema tuondoke. Unikome kabisa Manjegeka. Tena urafiki na mimi umekoma kuanzia leo. Nyoro.
Usije ukanizoea kwa mke wangu.
Kajore, wewe dishi kama aliko kwenye zizi liko kwenye migomba, haki ya Mungu. Nenda kwa mwanangu John mzungu. Ni mtori unasema mwanamke.